Davida, wewe Davida, haja ya moyo wangu.
Unajua watu wapo kijiji, wanaume wapo kijiji wao.
Kwa nini?
Nashiwa mimi sijui hata.
Hawana pesa hao jamani.
Jamani tena wewe. Ndio maana unajua.
Ndio maana nakupenda wewe.
Wewe rafiki yangu. Jamani hata kuna
Eh, mzee, umekuja kuteka maji?
Ndiyo bro, inakuwaje?
Ah, aisee, tupo tunapambana na hali zetu hapa.
Asante sana.
Kwa mfano wanitie mimi hapo na wewe. Kaka Dembo atamchagua nani? Takataka tu.
Nani takataka? Ukitazama kilivyo.
Kieusi kama makaa.
Wewe mwenyewe.
Nyinyi wanawake mnapenda kuongea kuliko kufanya vitendo. Nyinyi gisi mlio pale, inabidi mgusane mwili ili muheshimiane.
Nyie vipi lakini? Nyie vipi? Eh? Hapa kisimani ndo pahali pekee panapowakutanisha hapo kuliko mkae na kuanza kujadili mambo ambayo wanaweza kuendeleza ninyi wanawake mnagongana. Eh?
Sikiliza bro, ukiwaacha, unajua wanawake wanapogusana, wanapobishana inabidi wagongane, wapigane ili waheshimiane.
Eh, ndio ukweli huo.
Ah, funga mdomo wako bana. Eh? Basi sawa. Kwanza nitaka nijue ni kipi kinachowafanya mpigane sasa hivi?
Eh, yani wanamnani wanamgombania ule Dembo, yani Dembo wanamgombania hata hajatongoza hata mtu mmoja, lakini wanampigania. Wae Dembo wanampigania. Eh.
Ina maana masuala ya mapenzi ndo yanawafanya mgombane sasa hivi?
Eh.
Ah! Sikizeni niwaambie kitu kimoja dada zangu. Kwa mtindo huo sidhani hata kidogo kama harakati za uzingatizi wa utetezi wa haki za mwanamke katika hii dunia itakuja kuwa na shida. Dada zangu, tujiheshimu.
Mimi hata sijapenda kama mmekuja nini. Yaani mimi unaniboa kweli. Yaani ngoja unapigana.
Ah, shika na yako vile vile.
Na wewe dada umeniboa, yaani ungempiga ili mpate kuheshimiana.
Funga mdomo huu. Hivi umesahau wajibu kwamba wewe ni mwanaume wa kijiji, unaweza kugombeza hawa?
Ah, unaniboa mimi, sijafurahia.
Kuliko kuwagombeza kunawatetea.
Mimi sijapenda.
Unafikiri hii ni jambo zuri wewe?
Kweli mimi sijapenda nikwambie.
Babu.
Unajua wewe wangepigana ili wapate kuheshimiana. Mbona uko hivi?
Wanawake wanasumbua hawa.
Ah.
Dembo. Afu wewe, afu mwanangu. Mwanangu huyu, nafanya kazi mingi. Nafurahi sana mwanangu kuwa na mtoto mzuri kama na wewe anayenisikia. Mwanangu, Mungu akubariki.
Asante sana mama. Unajua umetuzaa, umetulea. Hatuna malipo ya kulipa, lakini lazima tukufurahishe kidogo.
Asante.
Hata kidogo.
Unaweza niambia Fazila mtoto mdogo wako yuko wapi? Maana kwenda kisimani kwenda kuchota maji ni kazi ya wasichana.
Haleluya wanakijiji. Haleluya. Haleluya. Je, usalama upo? Asante. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Niweze kuwaletea zile habari za wokovu. Namna gani mtaweza kujiponya na kizazi hiki kizinifu, kizazi kipotevu kilaaniwa, watu wenye dhambi. Sasa tutaponyaje hukumu ile ya mwisho ambayo inakuja? Najua nyinyi wote huko mnalia, mnanungunika, tutaponyaje? Tutajiponyaje na hiki kizazi na hukumu ambayo inakuja? Lakini jibu lipo. Kama Yesu Kristo alikuja, ukisoma hapo kwenye kitabu cha Yohana sura 1 mstari wa 17 inasema hivi: sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Haleluya! Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu ndivyo akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili yeyote atakayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Sema amen ndugu yangu. Basi kwa mwisho nataka kumaanisha nini? Neema imekuja na imekuja kwetu sisi wenye dhambi, sisi ambao tumekunywa dhambi kama maji, lakini Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu ili yeye apate hukumu ambayo tungelipata sisi, na katika yeye tumepona. Kila mtu anayemwamini atapata uzima wa milele. Hata yule ambaye anawaroga watu, yule ambaye ni mlevi, haizuru makosa yako yo aina gani, ukiamini kwamba kazi ya Kristo msalabani ilikuingiza mbinguni na kukupa uzima wa milele, hutapata haya, utapona. Nani ana swali?
Asante sana mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja muhimu, na mwishoni nitaishia kuuliza. Kama utakuwepo mfuatilizi wa matokeo makubwa yanayopitika kote duniani, nafikiri usingezungumza hivyo. Unajua katika hii dunia tunayoishi watu wanakufa, binadamu wasiokuwa na hatia wananyanyaswa, watu bado wanateseka. Kwa hiyo unaweza kutuaminisha kwamba kweli Yesu amekuja kutufia msalabani? Kweli?
Yaani ina maana tukimwamini Yesu Kristo mauaji yatakwisha.
Yaani mimi baba, mimi naona kama unatuchanganya na unatudanganya. Yaani unaposema kuwa Yesu alikuja kutufia msalabani, unaona kuwa ni uongo. Kwa sababu yani unaposema kuwa alikuja kutufia sijui ili tupate uzima wa milele, bi maana watu wanapokunywa mapombe, watu wanapoiba, yaani inaonekana hawana hatia, bi maana wanafanya kitu kilicho sahihi kwa sababu Yesu tayari kashatufia.
Asante kwa swali lako pia kaka. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Nitakurudisha kwenye kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 27. Inasema hivi: salama ninawaachia ninyi, Salama yangu ninawapa ninyi, nami ninawapa ninyi, si kama dunia inavyotoa. Naona ni maana kwamba Yesu hakuja kumaliza vita duniani. Yesu hakuja kumaliza mauaji duniani, lakini alikuja kuleta salama ya roho. Alikuja kukupa jibu la dhamiri safi, kujua kwamba kwa damu ya Kristo nitaingia mbinguni na si kwa matendo yangu mwenyewe. Hilo ndilo jibu ambalo linalingana na Biblia. Karibu kwa swali lingine.
Pasta, nina swali. Ina maana wale wanaochinja watu wakiamini nao wataingia mbinguni?
Jibu liko wazi. Biblia inasema hivi: tumeokolewa ni kwa neema na si kwa matendo yetu. Basi wale ambao wanafanya zinaa, ambao unataja, wanaiba, wanaua, ni matukio ya dhambi walioriti kwa mzazi Adamu. Basi hata uache vile vitu ambavyo unataja, zinaa, wizi, uuaji, sijui kitu gani, kama hujatambua siri iliyoko kwenye damu ya Kristo, huwezi kupata uzima wa milele. Lakini kila mwanadamu ataokolewa ni sababu aliamini kazi ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, wanakijiji.
Dada, ona jeuri, unajifanya kama huoni watu kweli.
Achana naye yule. Lakini Dempo anafanya nini humu ndani? Dempo! Dempo! Kama unamvisha mtoto mle ndani. Unajua leo utakuja kuacha na pikipiki.
Siwezi kuachwa bro. Niachwe kwa sababu gani?
Leo nakwenda mjini ujue, changamka babu, changamka.
Eh? Mimi nakwenda mjini. Alafu sikia nikwambie, ukisikia nimekanyaga mjini, jua tayari nishaoa mtoto mjini.
Usiniambie. Jua kwamba Dempo kaweka shindo mjini babu. Leo Dempo kaweka shindo mjini mpaka mjini leo nafika kweli kweli.
Alafu tufanye hivi. Lindeni huyo.
Kawaida tu anasema kuwa tuna uwezo wa kumprotect muda wote.
Kawaida. Kitu kama vile tu. Kuhusu ile usijali hata kidogo. Unajua si ni wanaume, si ni watoto tumetulia, damu zimechemka.
Unajua kwa dada yangu mzaa pembeni yani.
Hapana, hapana. Wala sijamaanisha kitu fulani. Lakini niseme kwamba yule utamlinda, unajua si ni watoto ambao tunajiamini sana. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Davida, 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 Davida.
Hivi jamaangu, unajua kwenye mtao kila mtu anakujua. Sasa unaosha gari kivipi jamaangu bana? Sio poa bana. Huh? Ah, tena umeanza mambo yako sasa unaboa bana. Sasa niambie unaosha gari kivipi?
Maana kagari kameingia leo.
Ya babako mjomba wako kakuletea.
Babangu kanitumia.
Wow.
Alafu unaona leo kama hujapigwa misele. Yaani leo jioni napiga misele.
Hapo poa, tukitembea leo kasema ah, wamepanda juu, sio pikipiki tena.
Yule kakangu Dempo. Mami.
Gani? Vipi?
Alafu nimeona umeingia mjini tu. Umepiga mzigo.
Unajua wewe ni mtu mbaya sana. Mzigo gani? Unajua wewe ni mtu mbaya sana. Huwezi kunikataa, mimi nimekufuata.
Tena shoga yangu nakushangaa kweli. Hivi umetembea na mtoto kutoka barabarani kule?
Nimemsaidia tu, nimemwokota huku njiani, amekuwa akipotea bana.
Unajua hii nyumba ni kali sana.
Ah, Dempo hapa ni mjini.
Hadi nashangaa.
Cheki mwenyewe. Siku hizi unatembeaje?
Kweli Bwana Pasta, nashukuru sana kwa jitihada zako zote ulizotuonyesha katika kile kipindi chote ambacho tulikuwa kwenye giza, katika kipindi chote kile ambacho tuliishi katika kutokujua Yesu Kristo. Pasta, kweli nakushukuru sana sana kabisa, na leo nina furaha kubwa sana kwa sababu nimejisikia kutoka katika giza ambayo nimeishi siku nyingi sana bila kujua. Na ningependa nikuambie kitu kimoja kwamba leo hii nakushabikia wewe kwa sababu kupitia wewe nimeweza kumjua Yesu Kristo kuwa mkombozi wa maisha yetu sisi binadamu.
Sikia kijana, usinishabikie mimi, umshabikie Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yako msalabani na akakupa uzima bure. Yule ndiye mtu pekee ambaye unaweza kumshabikia.
Ni kweli kabisa Pastor, unachokizungumza. Leo hii nimejisikia kupata kitu ambacho sikuwa nacho katika maisha yangu.
Na nataka ujue kitu kimoja. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Mapako, Pastor.
Mr. Mapako, kaa ukijua kitu kimoja kwamba kila mtu ana siku yake ya kuelewa maandiko matakatifu ama neno la Mungu. Maana ni wazi katika Biblia ya kwamba hakuna mtu anayeweza kuja kwa Baba isipokuwa Baba mwenyewe amvute.
Ni kweli kabisa, ni kweli Pastor.
Kwa hiyo nashukuru kitu kimoja, leo umevutwa na Baba, umevutwa na Mungu, na ametairi masikio yako na moyo wako pia upate kuyaelewa maandiko.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Hata mimi nashukuru sana kabisa. Na nashukuru sana. Nashukuru sana kweli kweli.
Ah, jamani. Ndio hapa gani tena hii?
Hizi hapa. Hapo umeingia mjini.
Umemzika nani pale?
Eh?
Pale umemzika nani?
Ah! Dembo. Hapo hatujamzika mtu pale, si makaburi.
Ni nini?
Ila pale tunaoshia vyombo. Samahani. Hapa mjini. Hey, hey. Mami, mami. Afu,
Taratibu bana, utakuja kumkanyaga mtu na miguu yako imegeuka kama nini bana.
eh. Afu, umemtoa wapi huyu?
Nimemsaidia tu, sema asante. Nimemwokota huko.
Nilisi umeoa.
Wewe.
Au si?
Nyo.
Popidu. Popidu. Eh. Popidu. Nini? Nini balaa?
Unanibeba nini?
Hapo nyinyi mnaenda wapi? Sasa unaacha mzigo wako. Nilisi umeua jamani.
Wewe.
Dempo. Sasa nipe kuzile za Iran. Najua pale kijijini.
Na zawadi yako.
Eh?
Na zawadi yako ndugu yangu.
Tuna zawadi?
Siwezi kuacha, siwezi kuja hivi hivi. Lazima nije na zawadi.
Eh.
Hebu chukua hii.
Ha?
Hai.
Eh. Alafu hii titia wapi?
Hii umenunua lini?
Ah, Dempo. Alafu mbona yamekauka hivi?
Utapanda, sitapanda.
Mimi tayari umeshanisaidia kwa sababu kwenye madini zetu tumeshanyanyaswa. Kila aina ya sadaka wanatuomba, kila aina kazi wanasema oh, kwenda tumika kazi za kanisa ndio tutaingia mbinguni. Sasa wewe wakati umetufundisha, sio hiyo ambao wanatufundisha huko. Umesema kwamba sio kutumika, sio kutoa sadaka ndio utaingia mbinguni. Unapasha ingia mbinguni bila kufanya hata hizo makazi. Ndio nimeona ndaingia mbinguni na ama miguu yangu miwili.
Ni kweli kabisa. Sina cha kukusaidia zaidi ya kukuambia kwamba Kristo Yesu alikufa kwa ajili yako na akamwanga damu kwa ajili yako ili upate uzima wa milele bure. Yesu Kristo alikuja duniani kwa ajili ya watu kama hawa. Marahaba rafiki yangu. Watu kama hawa ndio waliomfanya Kristo atoke mbinguni kuja duniani. Wanaingia mbinguni kabla mapastors na watumishi wa Mungu ambao wanabeba Biblia hawajaingia. Asikuambie mtu na asikudanganye mtu kwamba utaingia mbinguni kwa matendo yako. Ndio walimfanya Kristo aje hapa duniani, na hawa wanaingia bure wakiamini kazi ya Kristo.
Pastor Daniel. Pastor Daniel. Unafanya nini hapa?
Asikudanganye mtu kwamba utaingia mbinguni sababu ulitoa sadaka.
Kabisa. Neno gani hilo? Tumekusikiliza toka kitambo. Kwa nini unawadanganya watu hivi?
Pastor, umekuja kudanganya watu kijijini.
Tunaingia mbinguni bure bila kufanya hata tendo moja kabisa, lakini kwa tendo la Kristo.
Davida, wewe Davida, haja ya moyo wangu Davida, Davida.